Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawawezi kutikiswa, wanakaa milele. Huyo mtu unatakiwa uwe ni wewe. Nasema huyo mtu unatakiwa uwe ni wewe. Narudia, huyo mtu ni wewe. Mjue Mungu. Unaishi kienyeji yenyeji tu kama kondoo asiyekuwa na mchungaji. Kuna vitu ukianza kuulizwa vya Mungu hata uvielewi. Umeshawahi kumaliza Biblia hii kwa mwaka? Utamjuaje huyo ambaye anatakiwa kukusaidia? Aliyebeba amani yako, aliyebeba furaha yako, aliyebeba ushindi wako, utawezaje kumjua? Na ndio maana tumejikuta tunapoteza muda mwingi kushambuliana sisi kwa sisi, kupigana sisi kwa sisi. Kwa kadri unavyomjua Mungu ndivyo viwango vyako vinavyotoka chini kwenda juu. Na kama unatoka chini kwenda juu, wewe sio mtu wa kawaida, kwa sababu watu walioko juu huwa wanayaona matatizo kwa chini, na wanapoyaona matatizo kwa chini hayaonekani kwa ukubwa ambao upo, vinaonekana kama visisimizi. Haleluya! Si uliwahi kupanda ndege? Hata kama hujawahi kupanda ndege, pokea huo upako kwa jina la Yesu. Usife kabla hujapanda ndege. Pokea huo upako. Vitu vyote ni vya kwetu. Sisi ni wamiliki, sisi ni watawala. Nimekutia hasira kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niutoe huu mfano wa ndege. Nimesema kwa kadri unavyomjua Mungu, huyu mtu wa chini unakuwa mtu wa juu. Ndege unapopanda, inapokuwa chini, kila kitu unakiona kama kilivyo. Hii ni nyumba, hili ni gari, huyu ni mtu, hii ni ambulance. Lakini ndege inapoanza kunyanyuka kwenda juu, ndivyo vile vitu vinavyoanza kuwa vidogo. Bwana Yesu asifiwe. Zaidi sana ndege ikifikaga huko juu huwa inakata mawingu. Ikishakata mawingu, hakuna kitu utaangalia chini ukakiona. Utaona tu wataabishaji wako hapo. Lakini wewe tayari uko viwango vya juu. Na wakati ndege inaondoka, Mungu amenipa neema, nilipanda ndege ya ghorofa. Ziko huko kwa wenzetu. Sasa nilivyokuwa ndani ya ile ndege, nikaanza kuona ndege nyingine. Kwanza nikawa nashangaa, dude lote hili linaweza likatembea hewani. Tumeingia watu karibu 300 na tunaenda 400. Sasa huku pembeni naiona ndege nyingine tena ya ghorofa. Alafu nimekaa dirishani. Ile ndege ya kule ikawa inaanza kuondoka kabla ya kwetu. Sasa mimi nafuatilia movement ya ile ndege kule. Ile ndege na ukubwa ulionayo haikuweza kuondoka, haikuweza kunyanyuka mpaka ilipokuwa ikisukumwa na kitoroli. Nisikilize vizuri. Kuna vitoroli vinakuwepo airport kwa ajili ya kusukuma hizi ndege kubwa. Kwa sababu wewe ni mtu mkubwa, lazima yatokee matoroli ya kukusukuma. Hautaweza kunyanyuka bila kusukumwa. Wewe ni mtu mkubwa sana. Hutakiwi kunyanyuka mwenyewe. Lazima watokee wa kukusukuma nyuma. Lile toroli likisukuma ile ndege inarudi nyuma.